Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mwingine na kwa neema yake Mwenyezi Mungu ametupa tena saa hii na wakati huo. Tusimame basi tuweze kuanza ibada ya wakati huo. Tuanze ibada hii kwa njia ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu tena. Nasi tunaibeba damu ya Yesu wakati huu tukija mbele zako. Tunaomba e Mungu uturehemu, utusamehe. Saa hii tena useme nasi kwa ajili ya utukufu wako na kwa sifa yako. Nasi tunamleta kila mmoja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Unaweza ukaketi mahali ulipo tukisikiliza shuhuda chache, alafu tutasikia tena ambayo yatakayofuata kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen. Nani mwenye shuhuda? Mambo ambayo Mungu anayafanya, kwa mambo ambayo Mungu anayafanya katika maisha yetu. Amen. Yuko ambaye ana ushuhuda? Mtaka kuniambia hamna ushuhuda? Mimi najua wengi wana shuhuda. Kwanza tu hata kwa somo la jana kuna mambo ambayo Mungu amefanya makubwa tu katika maisha yetu. Amen. Karibu ule na ushuhuda. Mbona watu wamekaa kimya? Kwa hiyo tuseme hamna shuhuda. Haleluya. Labda niweze kuwashuhudia katika mambo ambayo Mungu anafanya. Jana nilikuwa ninakufundisha na kuambia kwamba katika mauti ya Bwana Yesu huwa maandiko yanatupa kujua siri moja kwenye kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 9. Nikumbushe kitu kidogo kilichoandikwa pale kabla hatujaenda deep kwenye somo la leo, maana litakusaidia kuona mambo makuu ambayo Mungu anayafanya na hasa anapokupa neno lake. Kitabu cha Waebrania mlango wa 9, Waebrania ule mlango wa 9, maandiko yanasema hivi kwenye ule mstari wa 16: maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kurithi kitu kwa mtu wakati yuko hai, ule urithi hauna nguvu, kwa sababu yeye ambaye unataka kurithi kile kitu ana nafasi ya kuweza kukunyang'anya na anaweza kukwambia sikupi. Lakini kama amefariki, ule urithi unakuwa na nguvu kwa ajili ya mauti yake. Na ndio maana saa nyingine kama ukitazama labda TV, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu, na alipokuwa anasoma chuo kikuu, bahati mbaya akafa kwa ajali, akaacha mke na watoto. Sasa mdogo mtu akaamua kuchukua kadi zote za benki akazificha. Sasa yule mama akaamua kwenda kwa TB Joshua kwenda kuomba msaada asaidiwe.
Na TB Joshua akamwambia kwamba mume wako aliacha mali za kutosha kuweza kukutunza na kusomesha hawa watoto. Basi jambo ambalo ninataka uelewe kwamba yule aliyekuwa amekufa alikuwa anamtokea mdogo wake na kumuita aende mahali ambapo yeye yuko, kwa sababu mdogo wake alificha kadi za benki, akaficha ATM kadi zote. Wangapi waliona video hii? Kwa hiyo unaona kwamba yule aliyekuwa amekufa alikuwa hana uwezo wa kurudi duniani, lakini mauti yake ambayo haikumrithisha mdogo mtu mali zile, aliweza kuja kumfata na alikuwa anataka amuue aende naye mahali ambapo alikuwepo. Baada ya TB Joshua kumpa unabii ule na kumwombea, yule kijana alitoa zile kadi akampa yule mama, akamkabidhi kadi zile na akapona, na ile roho ya mauti ikaondoka. Nilikuwa nataka kuonyesha nini kwenye jambo hili? Jambo hili linatuonyesha kwamba mauti huwa inaweza ikatawala mahali au ikaenda mahali, kwa sababu ile mauti ya yule mtu inafungulia kitu kutoka katika mlango wa mauti kuja kwa yule mtu ambaye anaenda kinyume na lile jambo. Mimi sihitaji kufafanua sana upande huo, nataka kufafanua upande wa Yesu, kwamba kwa mauti ya Yesu sisi tunarisi roho wake, tunapokea roho wa Yesu. Kama ndio maana Yesu alisema yanipasa mimi kufa, lakini Petro anamwambia Bwana, wewe usife, haifai wewe kufa. Yesu akamwambia nenda nyuma Shetani, huu kikwazo kwangu, kwa kuwa huyawazi ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Na kwa hiyo basi, kwa mauti ya Yesu unaweza ukaondoa mauti iliyoko kwenye ardhi kwa kutumia roho wake. Unaweza ukapokea maagizo kutoka kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu roho wa Yesu naye atakuja atasema na wewe. Amen. Kama roho za hawa watu waliokufa zina uwezo wa kuja kwa mauti ya yule mtu na kusema na wewe kwenye ndoto, si zaidi sana damu ya Yesu inayonena mema kuliko ile ya mwanadamu yoyote ambaye ilishawahi kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo sio somo la leo, nilikuwa ninakukumbusha ili saa ambayo unataka kuingia kwenye ulimwengu wa roho uweze kujifunza mambo haya na uweze kuyatumia vizuri. Labda hatutakuwa wote saa zote, na umefika eneo ambalo kuna roho ya mauti, utasikia watu wakisema eneo hili kuna roho ya mauti, eneo hili hakuna kitu kinachozaliwa, nikifanya biashara zinakufa, nikifungua kitu hichi kinakufa, nikiamua kuanzisha masomo yanakufa, nikifuga kuku wanakufa, nikifuga labda nikiamua kupanda ukoka unakufa, nikifungua duka linakufa. Kwa hiyo unaweza ukaondoa mauti kwa njia hiyo unaohitaji kwako. Imani inavyoweza kutusaidia kupata msaada wa Mungu unaohitaji kwako. Na ni somo la ajabu sana ambalo lina nguvu sana, lina mambo makubwa sana. Nikianza kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa 21 na mstari ule wa 21. Imani inavyoweza kutusaidia kupata msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Mstari ule wa 21. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo, mstari ukatupwe baharini. Hebu sema mkiuambia. Nataka uone kile kipengele anasema mkiuambia mlima huu ukatupwe baharini litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na maana kwamba mkiwa na imani, alikuwa anawaambia kuna imani ambayo hawana, ambayo ng'oka ukatupwe baharini nao ungewatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anatuambia kwamba kuna mambo ambayo hayataweza kututii kwa sababu kuna imani tunayotakiwa kuwa nayo na hatujawa nayo. Haleluya.
Kwa hiyo ukienda sasa ukasoma kitabu cha Marko mlango ule wa 11 na mstari wa 22, utakuta Yesu akizungumza nao jambo hilo hilo, lakini kwa lugha tofauti. Marko 11 ule mstari wa 22 anasema hivi, kwenye ule mstari wa 22 anazungumza na wanafunzi. Yesu akajibu akawaambia, mwamini Mungu. Unaona ni jambo rahisi sana. Anawaambia inayowatesa. Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia hili jambo? Mara nyingi sana kwenye makanisa au kwenye dini mbalimbali, ukienda ukihitaji msaada kwao, wengi wanakuambia huwezi kupokea mpaka uje kwenye kanisa letu. Hamjawahi kuambia hivyo na watu wengi? Wanakufungia nje, wanakuambia msaada unao wa kutafakari vizuri maandiko. Sio lazima msaada unahitaji kwenye uchumi kutoka kwa Yesu. Unaweza biashara yako ikaokoka, lakini wewe mwenyewe hujaokoka. Mimi sijui kama umewahi kusikia, siku moja nilifika kwenye duka la mtu. Sasa yule mtu alikuwa ni mfanya biashara toba namna hiyo. Kwa hiyo nikafika kwenye biashara yake, nikamwambia fuatisha maneno haya nitakayoomba. Nikamwambia sema maneno haya. Nikamwambia haya, njoo kwangu Bwana Yesu, uingie kwenye biashara yangu, uioshe kwa damu yako, uiendeleze, uibariki, ulete na wateja katika jina la Yesu. Ondoka naenda nyumbani, au 1000. Sasa alipoona muujiza wa namna hiyo, siku ya kwanza akaona kumejaa na watu wamenunua vitu vya zaidi ya 600,000. Siku nyingine akauza 1,400,000. Siku iliyofuata akauza 2,000,000. Akasema mimi ni mwenye dhambi, nitampokea huyu Yesu. Sasa ningeamua kumwambia ni lazima. Baada ya kutumia chombo na kumaliza, unaona Yesu akimwambia Petro, sasa chukua nyavu zako, tekwa nyavu zako, vua samaki. Na ilikuwa mchana. Petro anaamua kujitetea, anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumevua usiku kucha, kwa sababu wao wanajua ukiwa na giza samaki hawaoni nyavu. Alikuwa anajua hilo jambo. Kwa hiyo anamwambia tumevua usiku kucha. Yesu akamwambia, nimekuambia shusha nyavu. Akamwambia kwa neno lako nitashusha nyavu. Maana yake sio kwa hiari yangu, lakini kwa sababu nimejua kwamba neno lako linafanya kitu, kwa sababu aliliona likiponya watu, aliona likifungua magonjwa, na hakuona Yesu akiingia ndani ya mtu, alimwona Yesu akisema. Ndio maana pale akasema mkiuambia mlima huu ng'oka. Nilikuwa nataka uone hicho kipengele. Aliona hilo jambo, na baada ya kuona hilo jambo, Yesu anamwambia shusha nyavu. Aliposhusha nyavu, nyavu zao zikajaa samaki kiasi kwamba zilikuwa zinakatika. Na muujiza huu unaweza ukafanyika kazini kwako, unaweza ukafanyika mahali ambapo watu huwa hawakusikilizi, unaweza ukafanyika darasani, watu wakaona umekuwa namba moja na haujaokoka. Wewe mwenyewe utasema tu mimi ni mwenye dhambi, yananibidi nimfuate huyu Yesu aliyefanya miujiza mikubwa namna hii. Ndipo unaona Petro baada ya kuvua zile samaki, Yesu hajamchapa injili, Yesu hajamwambia una dhambi sana okoka. Yesu akamwambia ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, siwezi kukaa na mtu wa namna hii wewe hapo. Hakumwambia jambo lingine. Kilichozungumza na Petro ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe.